Ametusapoti shilingi milioni 5 ziweze kuongezea maji. Makofi kwa Benki ya Mkombozi. Basi bila kupoteza muda ninaomba nimkaribishe tuweze kumsikia. Karibu Mheshimiwa Kimati.
Asante sana dada MC. Nashukuru sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Wahashamu Baba Maaskofu Wasaidizi, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa watawa kike na wa kiume, nanyi wenzangu walei, tumsifu Yesu Kristu. Ninayo heshima na taadhima kusimama mbele yenu tena kwa niaba ya benki yetu ya Mkombozi. Kwa jina naitwa Resbridge Kimati, ni mkurugenzi mtendaji. Leo ninawakilisha salamu za benki yetu. Tasema matatu. La kwanza ni shukrani. Shukrani za pekee kwa Baba Askofu Mkuu pamoja na maaskofu wasaidizi, mapadre wa jimbo la Dar es Salaam, watawa, wakuu wa taasisi mbalimbali za kanisa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa namna ya pekee, Jimbo Kuu la Dar es Salaam limekuwa ni kinara katika ushiriki na ushirika wa maendeleo ya benki yetu katika nyanja kuu mbili: uwekezaji pamoja na nafasi ya kutumia benki yetu. Kwa hayo tumeweza kuona maendeleo makubwa sana na hatua kubwa sana tukupiga kwa ajili ya kwa kutegemea na hasa kwa kupata nguvu ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Baba Askofu Mkuu, nashukuru sana. Pili, nashukuru sana walei wenzangu kwa nafasi zenu kama viongozi wa taasisi zenu binafsi na kama washiriki kwenye taasisi mbalimbali za kanisa kwenye uongozi na maamuzi. Tumepata ushirika mkubwa sana pia kutoka kwa wana Dar es Salaam wenye biashara zao binafsi na wale ambao wanatoa mchango kwa namna ya ushiriki kwa taasisi ambazo wanaziongoza. Kwa hilo pia natoa shukrani sana. Pili ni kukumbusha kwamba majukumu ambayo tumekabidhiwa kama benki ambayo yanatekeleza matamanio na misingi ya uanzishwaji wa benki hii kama maaskofu wetu wa Kanisa Katoliki walivyoazimia miaka 12 iliyopita, bado tumekuwa kwenye malengo hayo. Na haya kama tunavyofahamu, benki hii ilianzishwa ili kwanza kusaidia sisi waamini bila kujali dini zetu, bila kujali imani zetu. Na kwa hiyo benki imejikita kwenye kuendelea kutoa huduma ambazo zinakidhi mahitaji ya walaji mmoja mmoja, wajasiriamali pamoja na sisi binafsi kwenye vikundi vyetu kama walei. Lakini pia tumeweza kuwa mstari wa mbele kwenye kuhudumia kanisa na taasisi za kanisa. Ni muhimu sana kwa sababu taasisi za kanisa kama tunavyofahamu, mashule, mahospitali ndio zinatuhudumia sisi kwa kiasi kikubwa sana. Na kwa hivyo kuwa na chombo cha fedha cha kusaidia juhudi za uwekezaji kwenye miundombinu na rasilimali mbalimbali na utoaji huduma ni jambo la msingi sana. Kwa hilo niseme kwamba benki yetu imesimama na imebaki kwenye eneo hilo kwa umahiri, na nitoe pia shukrani kwa kupata nafasi ya kuhudumia taasisi ambazo ziko chini ya Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam na Tanzania nzima. Tumekuwa na huduma ambazo zinalenga kurahisisha au Kutoa mchango pia sisi kama sisi kwa taasisi hizo kama benki. Na kwa wale ambao tayari wanatumia huduma za Benki ya Mkombozi wanafahamu tuna account maalum inayoitwa Community Account, Mkombozi Community Account. Account hii ni ya hundi na ni ya shughuli za miamala ya kibiashara au huduma zingine ambayo haina gharama yoyote. Tutakubaliana kwamba kati ya gharama ambazo ni kubwa katika uendeshaji wa miamala kwenye mabenki ni pamoja na gharama za ada mbalimbali ambazo tunatozwa. Mkombozi Bank ilikuja na wazo la kuwa na huduma hiyo ambayo haina gharama yoyote. Kwa hiyo kama wewe ni paroko, mwenyekiti wa kamati tendaji, mwenyekiti wa chama cha kitume, kuna akaunti hiyo ambayo inaitwa community account. Ukifungua hiyo huna makato ya mwezi gharama, wala huna makato ya gharama za miamala. Hiyo tunatoa kama sehemu ya mchango wetu kama benki kwa wanakanisa na wasio kanisa. Hiyo si kwa Wakatoliki tu au taasisi za Katoliki tu, lakini taasisi zote ambazo zinatoa huduma kwa jamii zinapata huduma hiyo bila malipo. Lakini kwenye upande wa taasisi pia tuna huduma za uwezeshaji, haswa mitaji. Tunafahamu kwamba kukopa kwa malengo mazuri ni jambo zuri, na kwa hiyo Benki ya Mkombozi imekuwa pia ni sehemu ya utoaji wa mikopo kwa taasisi zetu. Kama una shughuli ya kujenga au kupaua kanisa, badala ya kuchanga kwa miaka 5, basi unakuja bank, tunakupa mkopo, unamaliza kwa miaka 2, na kwa hiyo kiuchumi utakuwa umeokoa gharama kuliko ukakusanya pesa kidogo kidogo baada ya miaka 5. Msumari utakao ununua shilingi 1 leo, baada ya miaka 5 bila shaka utanunua shilingi 3 au 5. Kwa hiyo tunaharakisha maendeleo kwa namna ile. Na upatikanaji wa mikopo hiyo unazingatia hali halisi ya taasisi zetu, inazingatia hali halisi ya utoaji huduma wetu na mazingira yetu. Kwa hiyo Mkombozi Bank imekuwa pia ikiongoza katika eneo hilo. Lakini kwa mtu mmoja mmoja, vikundi, tunajua ni namna gani ilivyo ngumu kupata mkopo kwenye vyombo mbalimbali vya fedha. Si kwa sababu hataki kutoa hela, lakini kwa sababu masharti na vigezo kwa kiasi kikubwa vinafungia nje watu wengi, hasa wanaoanza biashara na wenye biashara ndogo ambazo hazijafikia viwango ambavyo vinatakiwa na mabenki tofauti. Mkombozi Bank ina huduma kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo, wadogo kabisa. Na hii ni pamoja na mikopo ambayo inaanzia shilingi 300,000 tu mpaka shilingi milioni 4. Hiyo ni mikopo kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo ambao kwenye vikundi. Ni eneo muhimu sana kwa sababu biashara kubwa inazaliwa na mwanzo wa safari ya maisha ya biashara kubwa ni biashara ndogo kabisa. Kwa sisi tunatambua kwamba tunalea biashara ndogo kwa sababu biashara ndogo ndio zinazaliwa kuwa biashara kubwa baadaye, zinakuwa kuwa biashara kubwa baadaye. Mnakaribishwa sana wale ambao wana mawazo ya biashara, wana biashara zao ndogo ndogo, Mkombozi Bank kwa ajili ya kupata huduma hiyo. Lakini mjasiriamali mdogo huyo huyo tumempa akaunti pia ya shughuli za kibenki ambayo hachagiwi chochote, pia ni akaunti ambayo haina makato yoyote. Kwa hiyo tunakuwezesha mtaji, lakini tunakuwezesha uwe na account bank ili uanze safari ya kutengeneza msingi wa kuwa biashara ya kati, biashara kubwa. Wafanyabiashara wa kati na wakubwa hawajaachwa, kuna mikopo, kuna huduma mbalimbali ambazo ni nzuri sana na za ufanisi mkubwa. Karibuni sana.
Mwisho ni wape habari njema kwamba mwaka jana na mwaka juzi tulianza safari ya kuwekeza kwenye mfumo wa dijitali ili kutuwezesha kupanua wigo wa utoaji huduma zetu. Napenda kuambia kwamba tumefanikiwa kukamilisha uwekezaji huo na sasa tumeanzisha huduma mbili kuu muhimu. Ya kwanza ni benki wakala au agency banking. Benki wakala ni huduma na ni fursa. Nafahamu wengi tunafahamu benki wakala inafanyaje kazi, na tunajua wakala ni biashara ya mtu ambayo unakuwa ubia na benki ili uweze kufanya kile ambacho benki inakifanya kwa kiasi fulani. Tumefanikiwa tayari kuwa na wakala zaidi ya 100. Tumeanza kusajili wakala tangu mwezi wa 9 mwaka jana, mpaka sasa tuna wakala 100, wengi wako Dar es Salaam, lakini tunasajili wakala 400 zaidi mwaka huu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunaleta Mkombozi Benki karibu na wewe. Kwa wakala unaweza ukatoa pesa, ukaweka pesa, ukafungua account. Zile huduma ambazo ni basic ambazo utakwenda benki kuzifanya utazipata kwa wakala. Na kwa hapo tunawakaribisha sana wawekezaji, wajasiriamali, mchangamkie fursa ya kuwa wakala wa Mkombozi Bank, lakini sisi tuchangamkie fursa ya kufungua account bank, tuchangamkie fursa ya kufanya biashara, kuchukua mikopo midogo midogo na kadhalika. Ombi maalum, tunataka benki hii ifike pale ambapo baba maaskofu wetu walilenga, iwe ni benki ya Watanzania wote. Ukizungumza Mkombozi Bank, hata kijiji cha mwisho kabisa kwa kufahamika kuwe na Mkombozi Bank pale. Tutafika kwa kutembea pamoja. Kutembea pamoja ni haswa wewe na mimi kuwa wanachama wa Mkombozi Bank, kuwa wateja wa Mkombozi Bank. Fungua akaunti yako binafsi, fungua akaunti ya kikundi chako, fungua akaunti ya jumuiya yako, fungua akaunti ya chama chako cha kitume, fungua akaunti ya parokia na taasisi ambayo unaiongoza. Ukishafungua hiyo account, itumie. Ukishafungua akaunti itumie. Kutumia akaunti yako, hiyo ndiyo petroli ya kuendesha benki ikue. Ukifungua tu utakuwa hujasaidia. Ukifungua ukiitumia, sasa unachangia mwendo wa Mkombozi Bank kwenda mbele. Waheshimiwa sana, biashara ya benki ni biashara ambayo inawezekana ikabadilisha maisha ya taasisi, maisha ya watu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunaombeni sana mkaribie Mkombozi Bank. Mkombozi Bank ndoto ni kuwa benki ya Watanzania wote, benki ambayo itatuwezesha kama kanisa, kama taasisi za kanisa, lolote tunalotaka kulifanya tunajua tunalifanya kifua mbele, tukijua kwamba tuna benki yetu inatusaidia, tuna benki yetu karibu na sisi. Karibuni sana. Tuna matawi 11 sasa, 4 yako Dar es Salaam na 7 yako mikoa ya Moshi, miji ya Moshi, kuna Morogoro, Dodoma, Iringa, Njombe, Bukoba, Mwanza. Karibuni sana. Na tunategemea mwaka huu tutafungua matawi mawili matatu ya ziada, lakini tunatamani tufungue mengi zaidi kama mtatuwezesha. Karibuni sana Mkombozi Bank. Tuwe na wivu na benki yetu. Ukitaka benki, anza na Mkombozi Bank. Karibuni sana na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Tunakushukuru sana mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Mkombozi. Mungu azidi kuwabariki na kuwajalia biashara njema.